Online TV.
Edines Emmanuel, mtoto hajapokelewa sekondari ya Kashalili kwa kukosa michango. Nani kasema mtoto akikosa michango asipokelewe shuleni? Afisa elimu yuko wapi? Afisa elimu yuko wapi? Huyo ni nani? Ehe. Afisa elimu, hebu sogea tuambie, ni mtoto wa shule ya msingi, sekondari?
Huyu mtoto alikuwa anasoma shule ya msingi ya Katavi, akapata ufaulu wa kwenda sekondari ya Rungwa. Sasa alivyoenda sekondari ya Rungwa, ikabidi mimi kama mzazi naishi mbali, kwa watu wanaojua Nangelo, kutoka Nangelo kwenda shule ya sekondari ya Rungwa ni kilomita mbali sana. Nilienda nikamuomba headmaster wa Rungwa akanipa barua ya kuhamisha mtoto. Nikaenda kuomba sehemu ya sekondari Kashaulili ambapo ni karibu na mazingira napoishi mimi kilomita 2. Nilivyoenda shule ya msingi sekondari ya Kashaulili, nilimuomba mwalimu nikampa ile barua. Alipochukua ile barua aliniambia, we mama, ili mtoto wako apokelewe shuleni naomba utoe 50,000. Nikamuuliza 50,000 ya nini? Akanambia hivi anatakiwa kuja na dawati shuleni. Nikamwambia mimi hapa nilipo sina uwezo, hata huduma za mwanafunzi ninayemsomesha yuko chuo Kinondoni, anasomea chuo cha NIT, anamaliza diploma mwezi wa 8, namsomesha mimi kama mwanamke. Hebu naomba mnisaidie huyu mtoto anze shule ili mnidai deni. Mwalimu alikataa, akanambia nakupa miezi miwili.
Afisa elimu yuko wapi? Kwa sasa mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko nyumbani hajaanza sekondari.
Afisa elimu, unalijua hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, silifahamu, ndo namsikia hapa.
Ninyi watoto ambao hawaendi shuleni hamfuatiliaji ana shida gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafuatilia.
Sasa huyu mwezi huu wa tatu sasa hayuko shuleni, nyie hamna habari?
Kuna wengi ambao tunaendelea kwa
Ninyi hamuoni aibu kwamba kila mwezi mnapewa fedha ya elimu bila ada, afu kuna watoto wanakosa masomo kwa sababu ya mchango?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata mimi nasikitika, manake hili liko ndani ya uwezo wangu, nitakiwa kuwa nimelifanya.
Ninyi taarifa za shule mnazipokea kwa muda gani?
Wanafunzi wanaoripoti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna kipindi wanatakiwa, tulifungua shule tarehe 13 mwezi wa kwanza na mwisho watoto kuripoti ni tarehe 30 mwezi wa tatu.
Kwa nini hamshtuki mwezi wa tatu sasa huyu mtoto hajaenda shule?
Lakini
Na anataka, huyu sio mtoro, anataka kwenda shule, ninyi ndio mmemkataa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndo nimelisikia hapa, naomba nilifanyie kazi.
Ninyi utaratibu wenu wa kupeana taarifa ukoje?
Inaonekana alipofika huko shuleni baada ya kupewa majibu ambayo hayaridhishi ya kuja ofisini kwetu.
Hebu umuite huyo mwalimu wako, huyo mwalimu wa hiyo shule aje aeleze. Katibu tawala, nani huwa anateua walimu wakuu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wakuu wa shule za sekondari wanateuliwa na Katibu tawala baada ya kupokea mapendekezo kutoka kwa wakurugenzi wa halmashauri zetu.
Muitishe huyu kwa uzembe huu, mtoto haendi shule na yeye anaendelea na maisha na analipwa na serikali, umchukulie hatua.
Nimepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, we mama, hebu onana na katibu wangu, yule mtoto anayesoma NIT nitamlipia mpaka amalize hiyo diploma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.